Lengo kubwa angalau tungeweka hata for journalist, yani waandishi wa habari wapate fursa ya kupitishwa katika maeneo. Lengo letu ni kuwasaidia waandishi wa habari hasa wa Mwanza sasa kwa leo muweze kuwa na ufahamu wa sheria zinazoongoza tasnia ya habari hasa wakati huu wa uchaguzi, ili muweze kuwa na ufahamu, uelewa na ujuzi namna gani mfanye kazi zenu vizuri hasa wakati huu wa uchaguzi. Kwa sababu sheria zipo. Usipojua sheria, wanasheria wanasema kwamba kutojua sheria sio kinga ya kufanyaje? Ya kusamehewa ama ya kutowajibishwa. Kwa hivi sisi tunaona tasnia ya habari Tanzania, waandishi wa habari tunafanya kazi lakini chini ya nini? Chini ya sheria. Na waandishi wa habari wasipokuwa na uelewa ama ufahamu wa kutosha kuhusu sheria zinazowaongoza kwenye taaluma zao, kwenye taaluma yao, kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa iliyofanya MCT kasema basi tupite katika baadhi ya mikoa ya kimkakati. Tumesema mikakati tunaweza tusifike kote, na tumetoa hii huduma kwa sasa Arusha, Zanzibar na Mwanza. Ni kwa sababu ni maeneo ambayo tunaona yanahitaji huduma hiyo, na pia kwa taarifa zetu kumekuwepo na matukio kadha wa kadha mkoa wa Mwanza, Arusha na huko ambako tumeona kwamba baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakijikuta kwenye mazingira tunaita hatarishi ambayo yanatokana na sheria.
Leo tuko Mwanza kwa ajili ya kufanya hii program ya kutoa msaada kisheria kwa waandishi wa habari. Wote tunajua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, na uchaguzi una mambo mengi, na siku zote sisi kama waandishi wa habari ndio watu ambao tumekuwa tukibeba taarifa na kuzipeleka kwa jamii. Kwa maana serikali inatoa hizi taarifa, sisi tunazibeba ili jamii iweze kupata ufahamu mambo mbalimbali, ikiwemo hata zile sera za vyama na pia maono mbalimbali ya wagombea. Kwa hiyo tukaona tuje na hiki kitu cha kuwafundisha waandishi wa habari kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zinagusa hii taaluma yao, lakini pia kutoa msaada wa kisheria. Kwa nini sasa tumeamua kufanya hii kutoa hii elimu ya sheria? Kwa sababu tuna sheria nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikigusa tasnia ya habari. Ziko sheria nyingi sana, na hapa hata wakati wanafundishwa mawakili ambao ndio walikuwa wawezeshaji walisema sheria mojawapo ni sheria ya huduma kwa vyombo vya habari ya mwaka 2016, lakini pia kuna sheria zingine kama kuna sheria za TAKUKURU, kuna sheria pia zipo, hii sheria ya hii Data Protection Act, zote zinagusa tasnia ya waandishi wa habari kwenye utendaji wao kazi. Kwa hiyo ni vizuri kama waandishi wa habari waweze kujua vile vifungu vilivyomo, namna gani ambavyo vinagusa. Lakini pia kuna hii sheria ya uchaguzi ambayo pia imekuja na kanuni. Hizi kanuni ni muhimu sana kuweza kuzifahamu na kuzingatia. Kuweza kujua wewe kama mwandishi wa habari ukienda kwenye kituo kile cha kupigia kura, nini unapaswa kufanya na nini haupaswi kufanya. Lakini pia tukasema tutoe msaada wa kisheria. Tunajua waandishi wa habari wao ni binadamu, wamekuwa wakifanya kazi lakini wanakutana na changamoto za aina mbalimbali. Sasa ili angalau kuweza kuzipunguza hizi changamoto ambazo zinatokana na kazi yao ya uandishi wa habari, basi tuwe na mawakili wanasheria ambao watakaa na hao waandishi wa habari na wao waandishi wa habari waelezee zile changamoto zao, ikiwemo hata zile za kimikataba labda kwenye utendaji wao kazi, kwenye ofisi zao, na hao wanasheria waweze kutoa msaada kwa maana ya kuwashauri. Lakini pia ikionekana kwamba jambo ni zito sana, linahitaji kufanyiwa maamuzi ambayo linahitaji resource zaidi, kwa maana labda ya pesa, basi hawa wanasheria watatujulisha sisi MCT, na sisi kama MCT tunaona namna gani ya kuweza kuwasaidia hao waandishi wa habari katika kuweza kutatua hizo changamoto ambazo wanakutana nazo ili waweze kufanya kazi zao vizuri kwa utulivu kabisa. Yes.
Kwa nini tuko hapa? Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwapatia mafunzo, kuwakumbushia baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia waandishi wa habari katika utendaji wao wa kazi wa kila siku, hasa katika kipindi hiki ambacho tunachoelekea katika uchaguzi. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiwakumba katika utendaji wao wa kazi wa Kila siku. Kwa hiyo hizi sheria zimekuja maalum kwa ajili ya kuweza kuwapitisha juu ya haki na wajibu wa namna gani ambavyo watakavyoweza kufanya shughuli zao za kila siku hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tumeweza kuwapitisha katika sheria kadha wa kadha ambazo zinazowaongoza juu ya nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Lakini hata pale ambapo watakapoweza kukutana na changamoto katika utendaji wao wa kazi, basi tumeweza kutoa utaratibu maalum ambao watakaweza kutumia wa kisheria juu ya namna gani ya kuweza kutumia vyombo hivi na hata sisi mawakili namna gani ya kuweza kuwasaidia katika changamoto kadha wa kadha ambazo zitaweza kuwakuta katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.